Gavana wa Meru Kiraitu Murungi ameorodhesha mafanikio yaliyoafikiwa katika kipindi cha miaka minne unusu iliyopita akiwa uongozini, huku akijipigia debe katika kinyang'anyiro cha ugavana mwezi Agosti. Akihutubia bunge la kaunti ya Meru, Murungi alisema serikali yake ilichimba zaidi ya visima 190 vya maji kwa gharama ya shilingi bilioni 1. Wamejenga madarasa 290 ya chekechea, kununua vitabu na vifaa vingine kwa gharama ya shilingi 550 milioni na kutenga zaidi ya shilingi bilioni 3.1 kama hazina ya ustawishaji wa wadi ili kusambaza maendeleo katika pembe zote za kaunti ya Meru. Murungi anakabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa Seneta Mithika Linturi aliyejitosa kwenye mchujo ama mchuano wa ugavana kwa tiketi ya UDA.
We can't claim to be perfect. We can't claim to have achieved 100%, but we have tried our best in the last 4.5 years given all the challenges. As expected, we are going to have opponents. I think you have heard of Chomaragara, who moves from village to village, cheating the people that you have done nothing. There have been many other prophets of doom and agents of confusion, spreading lies and propaganda against us. My advice is let us not waste even the remaining of this financial year with this empty politicking, noise, and negative energy. We still have a few more months to work for our people. I think our people are not foolish. They are not blind. I believe many of them have eyes and they can see. And when they see what we have done, they are going to reward us accordingly.